Katika shule ambapo palikuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000 katika nchi nzima mwaka jana, kwa nini mwalimu mkuu aorodheshe idadi ya wanafunzi ambao hawapo ili kusudi apate hela, fedha hewa, na wewe mtendaji wa kata ukae kimya? Umeshindwa kitu gani kwenda siku moja shuleni ukagonga kengele ile ya shule, ukawapanga wanafunzi mstari, wakaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, na ukaangalia daftari la mahudhurio la siku hiyo ili ujue ambao wako sick, ambao wanaandikwa absent, na wale ambao ni watoro, ili ujue huyo headmaster hela inayopangwa ni ya kweli, na unaweka recommendation yako. Mnashindwa kitu gani? Unashindwa kitu gani kama amekwambia mkurugenzi, nataka unikusanyie kule, kwamba katika mapato unayokusanya kwenye mwaro au kwenye misitu, hebu weka pembeni percentage fulani, na ukamwambia hizi percentage hutazipata, ukitaka uniandikie barua ya kuweka hizi percentage. Na asipoandika, akiamua kukuhamisha, unaandika barua, kwa sababu umeshajua kuanzia leo mwajiri wako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nione huyo mkurugenzi kama ataendelea kuwepo. Hakuna mtu ambaye ni first class na hakuna mtu ambaye ni second, third, fourth. We are all equal. Sisi wote tuko pamoja. Na ndiyo maana ninachowaomba ndugu zangu, tuyasimamie haya. Tembeeni mkijiamini. Ninajua nilipowaita wapo watu hawakufurahia. Anaita mpaka watendaji wa kata wa nini? Najua wako wengine hata katika kusafiri mmepata shida kweli. Ziko wilaya ambazo zimetoa mpaka magari wakaletwa, lakini zipo wilaya, kwa mfano Kyerwa, ninaambiwa wamepewa 150,000. Sifahamu kama ni kweli. Ili waje nayo hiyo walale Bukoba, halafu watafute nauli, labda kama walibadilishiwa, sifahamu. Tanzania oye! Sasa iweje treatment ya mtendaji wa kata wa Dodoma waliopewa basi na wako 41, nasema uongo? Wakati treatment ya mtu mwingine mahali fulani ametoka kwanza kwa kulazimisha tu, kwa mateso, wakati wote wanafanya kazi moja na ni Tanzania moja. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwa uwazi sana. Haya maneno hawawezi wakayafurahia sana mabosi wenu, lakini mimi ndio bosi mkubwa kuliko wote. Kata oye! Au nimewachosha mno? Au ninawachosha mno, ninawafundisha mno haki yenu. Ninafanya haya ndugu zangu kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu lengo langu mimi ni kujenga Tanzania ya kiukweli, kujenga Tanzania yenye uzalendo, kujenga Tanzania ya watu wanaojitambua. Hatuna baba wala mama nje ya Tanzania. Tanzania itajengwa na ninyi. Na bahati nzuri ninyi hapa wengi ni vijana. Ninyi wengi ni vijana. Ninyi ndio viongozi wa baadaye.
Kazi ya utendaji wa kata usidharau. Nimekuwa na mtu amefanya kazi ya utendaji wa kata akafikia kwenye level ya uwaziri. Aliyekuwa waziri wa biashara Kakunda, si ndio? Joseph Kakunda alikuwa mtendaji wa kata Manzese, amefanya kazi kwa miaka 4, lakini amepanda mpaka akafika kwenye level ya uwaziri wa viwanda. Kwa hiyo kazi yenu hii msidharau, ndugu zangu. Hii kazi ni very potential. Alafu kiukweli ukianzia down, yani unakuwa a very potential leader baadaye. Mheshimiwa Mkuchika hapa amefanya kwenye awamu zote 5. Mheshimiwa Mkuchika huyu amefanya kwa Nyerere akawepo, akaja Mwinyi akawepo, akaja Mkapa yupo, akaja Kikwete yupo, nimekuja mimi yupo, atakuja mwingine yupo. Na kuanzia kwenye kazi ya uwaziri. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu watendaji wa kata, ninyi si watu wadogo. Fanyeni kazi zenu kwa ujasiri mkubwa, mkijua you are really very potential katika development ya nchi hii. Na ndio maana tumemix katika watendaji wa kata. Tumechukua wengi wenye degree. Wako humu wenye degree, hampo wenye degree humu? Wapo wenye diploma, wapo na wale wengine ambao wana experience kubwa, wana certificate, ambao wamefanya kwa muda mrefu. Sisi wote ni grupu moja, tunajenga nyumba moja ya maendeleo kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo ninyi kwa vile mnafahamu dira ya serikali na jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa, yasemeni hayo kwa wananchi. Waelezeni wananchi kuhusu miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali pamoja na miradi midogo midogo iliyoko kwenye maeneo yenu. Msikae kimya na kuachia watu wasio na nia njema wazungumze. Mkikaa kimya ninyi, wapo watakaosema. Mtajenga kituo cha afya kwenye kata yako, watasema hiki kituo cha afya ni msaada kutoka nje, wakati umekisimamia wewe na ploti umeitafuta wewe. Utajenga kituo cha afya kwa milioni 400 au milioni 500, watasema kituo cha afya hiki kimechukua milioni 800. 400 amekula huyu mtendaji wa kata na wataalamu wake, au amekula CCM, wakati tangu uhuru kituo cha afya hicho hakikuwepo. Fafanueni. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ya CCM, wala msidanganyike. Katika maeneo yenu mengine, hakikisheni pia mnawahamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo shughuli za kujitolea. Kujitolea huwa hatujitolei damu tu. Moyo wa kizalendo wa kujitolea ni lazima ujengwe miongoni mwa Watanzania. Himizieni wananchi kufanya kazi. Hata kwenye maandiko wanasema asiyefanya kazi na asile. Na ndiyo maana katika taarifa ya leo nilikuwa naipata siku mbili tatu zilizopita, mkoa unaoongoza kwa kuzalisha chakula Tanzania ni Ruvuma. Mkoa wa pili ukafata ni Rukwa.
Mkoa wa tatu Songwe. Huo ndio ukweli.